Kubishana na mimi. Mungu aliumba Adamu akamtoa mbavu ngapi?
Moja.
Kumaanisha alikuwa anataka mwanaume akuwe na wasichana wangapi?
Moja.
Na mbona ulikuwanga na wakumi? Eh? Adam alitolewa mbavu 10. Na mbona wewe unahatisha malaika?
Hapana.
Kaa vizuri, malaika hafai kuhata. Malaika anakuanga accurate, eh? Mbona hukutosheka na msichana mmoja? Eh? Msichana ni smoky.
Hapana.
Hizo ndio anasemanga one is never enough, eh? Na mbona ulikuwanga na wakumi ama ulikuwa umekunywa kumi kumi? Mbona ulikuwa na wakumi? Una date wasichana wengi hadi wanaume wengine wanakufa juu ya dry spell, juu wana wasichana kudate. Hiyo ni tabia gani? Eh?
Wewe, Angel Gabriel ni Gabriel.
Ati shosho ni nini?
Hata mimi alikuwa ananikatia.
Yaani hadi ulikatia shosho wewe.
Hapana, hapana, shosho Josi, mimi ni kijana mdogo.
Si kijana mdogo kitu gani?
Si mimi, si mimi.
Shosho ni mzee wewe, shosho ni mzee wewe ni mdogo.
Hapana, shosho.
Mbona unakatia shosho? Shosho. What?
Angel Gabriel ni yeye, namkumbuka, alikuwa moborao na masikio zinakaa bakuli, ni yeye. Mbona unanikataa na nakumbuka sweet niki urandega? Mbona unanikataa sweetheart? Mwa, ni wewe.
Shosho unadanganya.
Wacha ongee, wacha ongee. Wacha ongee.
Alinikatia Angel Gabriel. Kwa nini unasema hukunikatia na ulinikatia? Angel Gabriel alinikatia nikitoka kwa duka, alinipiga tumishitare gai, sitawahi sahau. Huto tumishitare tulikuwaga tumoto, nakwambia tena tukumbukaga, roho yangu inagoga du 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 kama duzi gai. Huu kijana ni hatari. Tumishitare kwanza, nakumbuka moja ilikuwa inasema ati you are the only tomato in my githeri, na tunaona yenyewe mimi ni nyanya, kwa hivyo aligonga ndipo. Hiyo mishitare naikumbukaga na feel special. Hata hiyo siku aliniambia nililala kwa ng'ombe siku 3. Huyu kijana alinimalisha, ni hatari.
Aya, hapana Njoga, huyu shosho anani confuse na mtu mwingine.
Nini?
Si mimi.
Kwani shosho ni mjinga akisema hivyo?
Aya, hapana, si mimi.
Nyamaza, nyamaza. Look at you. Kwa nini ulikuwa unakatia shosho? Walikuwa na wasichana wengi sana. Angalia wanaume wote, eh? Walikufa juu ya dry spell hawa wote kwa sababu ulikuwa una date wasichana wenye walikuwa wanafaa waolewe nao. Look at them. Hawa wote. Hebu inueni mkono wenye mlikufa juu ya dry spell, mkono juu. Hapana. Inueni kama amekaa chini, sitaki muonekane. I want to hide your identity. Look. Just look at them. Look at them. Angalia tu. Wewe, wacha kuinua mkono. Wewe ulikufa juu ulinyongwa na njugu. Sawa? Sitaki ujinga. Eh? Kwa nini unainua mkono hapa hivi? Weka chini, unadhani naambia watu wainue wapatie mandazi? Hebu weka mkono chini. Angalia wote. Look at them. Look at them. Hao watu wangekuanga na familia because God created one woman for one man. Lakini walikuanga na wakumi. Walikuwa wamekunywa kumi kumi. Wani watu kumi kumi.
Hapana.
Na kwa nini ulifanya hivyo? Eh? Uliharibu mpango wa Mungu because God created man and woman and told them to multiply, wajaze dunia. Lakini hao walikufa kabla hawaja multiply. Multiplication walifanya ni ya mathematics peke yake, hawakufanya biology ya kujaza dunia. Ukafanya wakufe badala wajaze dunia, kuja wajaze mbinguni. Just look at them. Nani jutu yako? Eh? Kwa nini ulikatia wasichana wote wakabaki masingle boy? Eh, kwa nini? Eh? Kwanza ulikuwa unatumia mistari za Google, mbona hukuwa creative? Wanauliza, why were you not creative?